Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Nakushukuru sana. Unajua Ahmed, ukiwaangalia watu hapa wao wanataka kuona misomisondo tu, hakuna zaidi ya hiyo. Ndio maana watu wanasogea sogea mbele, wanakaa chini. Hata mimi nataka nione ile mikoti ile, lakini niseme nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza wanahamasa wote, matawi yote ya Simba, vikundi vyote vya burudani, wanafanya kazi kubwa sana. Ahmed, wanafanya kazi kubwa sana. King Faida, Mpira Pesa Mikumi, sijui nani nani, yani wanafanya kazi kubwa mno katika kuhamasisha. Sasa tuwapongeze sana. Na watu wanasema hiari ushinda moyo. Watu wameacha kula kuja kuhamasisha na kuja kuangalia pana nini leo hapa. Mimi nawapongeza sana vijana, mnafanya kazi kubwa sana. Na kwa sababu gani? Wanachama wa Simba walikuwa wameshakata tamaa na washabiki wao. Timu ilikuwa iendi sawa sawa toka dharuba ile. Ndio jana ndio mechi ya kwanza tunashinda jana, angalau kidogo tunaanza kuona mwanga. Sasa usione watu hawaji uwanjani, watu wamekwazwa, watu wameumia. Sasa tufanye kazi kubwa. Ndio maana sana Ahmed Ally unafanya kazi kubwa sana katika kuwarudisha watu. Na ndugu zangu, tusisuse. Si mnaniona mzee wenu, kila mechi mimi nipo, kila mechi mimi nipo. Mbona mimi sijasusa? Ndugu Ahmed, kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Siku ya juzi ya Jumatatu, juzi Jumatatu, nilipigiwa simu na Hamisi Kisiwa katika saa mbili mbili asubuhi. Mzee Dalali upo? Nikamwambia nipo. Kuna jambo nataka unisaidie. Lipi? Tunataka kujua viongozi wa Simba toka Sunderland mpaka hii 2023 wenye viti walikuwa kina nani? Nikamwambia unataka kuanzia mwaka gani? 36, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 2000. Akaniambia kuanzia 65. Nikamwambia sawa, chukua kalamu na karatasi. Mimi niko kitandani. Nikaanza kumtajia kuanzia 65 mpaka 23, maana yake miaka 58. Viongozi wote wenye viti wote na miaka yao. Nikamuuliza, je, unataka na makatibu wakuu? Akaniambia do, nipe nao. Nikamtajia. Sasa angalia Ahmed, sisi wazee japokuwa mnatukuza, lakini angalia kumbukumbu zilizokuwa katika vichwa vyetu. Huwezi kuandika historia peke yako ya kitu chochote kile, lazima uweze kuunganisha watu. Nikamuuliza la mwisho, haya nishakupa watu wote hapa, je, mtajie na watu waliokufa? Waliokufa kuanzia hiyo 43 au 36 mpaka leo 23, mpaka na wajua wote. Hata ugonjwa uliowaua na wajua, waliogongwa na gari najua, waliogongwa na nyoka na wajua. Wewe sema nikwambie. Akaniambia huko tusiendi. Lakini leo nashukuru Ahmed Ally kwamba wazee ndio mmeanza kutuonaona vile. Maka nikutuache. Leo ilikuwa jana nadhani, ilikuwa jana ile. Mimi niko shamba. Kanipigia simu Ahmed Ally baada ya kusali alfajiri saa 12 naona simu ya Ahmed Ally. Kuna nini Simba? Juzi kanipigia Kisiwa, leo ananipigia Ahmed Ally. Akaambia mzee, nakuomba kesho uje Zakhem, kuna event pale kubwa sana. Nikamwambia mimi niko shamba. Shamba unafanya nini? Nikamwambia huku nimekuja kumsaidia Benchika. Nimekuja kumsaidia Benchika tarehe 19 Wydad afe. Ha, ndio shamba eh. Basi tuloka kidogo. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa, lakini kimaliza hili ninaondoka. Gari nasubiri hapa. Nakwenda shamba tena. Sisi mnaendelea vizuri na Simba. Ahmed, Unapotaka kuoa zamani, labda kuna mwali watatu hivi, kuna kuwa na bibi, unamuuliza bibi, bibi, mchumba gani humo ndani ambao unamfatafata sana? Anakwambia yule wa kwanza mweupe. Ah, basi na mimi nitakwenda hapo hapo. Sasa viongozi walipomtaka Benchika, Benchika akauliza, naomba nataka nipate clip au video za Simba mbili tu. Viongozi wakatuma ya kwanza ya Simba Day. Wakati bwana mmoja hivi anasema pale, toka zamani Simba haina mpinzani, mnyama hana mpinzani, ndio? Lakini ule umati wa watu ulimfanya Benchika ndio hii kweli Simba inataka mimi kweli hii? Akatumia ile video ya pili ya juzi tu hapo. African League inaita eh? Wakamuona yule Benchika, akamuona rais wa FIFA anasema nguvu moya, yaani Simba nguvu moya. Akasema hii ndio inanifaa kwa sababu hata rais wa dunia anaitambua Simba. Kwa sababu gani? Amekubali kuja kufundisha Simba Ahmed kwa sababu anaona Simba wanajaza watu, uwanja unatapika. Hii ndio timu inanifaa mimi kuja kufundisha, na ndio maana Benchika amekubali kuja kufundisha Simba kwa sababu ya wingi wa watu ambao wanaonekana uwanjani. Sasa mimi naomba ndugu zangu, nawaomba sana tumpe support Benchika, tumpe support Benchika. Anataka kuona wale watu waliowaona katika zile video. Hao jamaa huko achana nao, watu wa misuli achana nao, kwa sababu hii haiwa huu ina huu haya sisi. Unauona mkono huu una vidole vitano, si ndio? Cha kwanza hichi ni vidole gumba, manake wazee. Cha pili hichi manake wanachama. Cha tatu hichi manake washabiki. Cha nne hichi ni wachezaji, na cha tano ni benchi la ufundi. Hawa wakikaa pamoja, hawa hakuna atakayetoka, hakuna atakayetoka. Na mfano huo huo, unapotaka kula ugali, vidole vitano ndio vinaosonga tonge, au sio? Au tonge inaingia bila kusongwa na vidole vitano? Lazima uchukue mkono wako, vidole vyako vitano, unakata tonge na leo unatia mdomoni unashiba. Sasa mimi nakuomba mimi, fikisha salamu zangu. Viongozi, tuzidishe umoja wetu. Hawa watu watano hawa tukikutana kwa pamoja, tukawa neno letu moja, walai hakuna kuishika Simba. Hii Simba hii unaiona Simba hii, hakuna timu kama hii, timu nzuri mno. Kwa nini wachezaji wanakosa magoli? Kwa nini? Nyie hamuoni? Jana wale Kagera wachukua goli 10 jana. Kuna nini? Tuiteni wazee jamani, tunajua, tuiteni wazee. Kila siku mimi nasema wazee tuiteni. Msitudharau. Haiwezekani, haiwezekani. Tuna timu nzuri sana. Kwa nini pale kwenye sita goli halionekani? Kudadadeki. Kwa nini tuiteni wazee? Msituache wazee jamani. Nililalamika siku ile hapa mwaka jana ya mbele ya babla pale. Narudia tena. Usidharau wazee wenu. Liko jambo. Tupeni ruhusa twende sisi kule, kudadadeki tutaua mtu. Watu wanakufa Israeli huko Gaza. Itakuwa Simba. Tutengeneze mambo pale. Kama una tabia kupiga misumari watu utaondoka wewe na baba yako. Asante sana.